Na mimi naitwa Boniface Jacob, mstahiki meya manispaa ya Ubungo. Ni kweli siku ya Jumatatu nilipata kukamatwa na jeshi la polisi, ambapo nilikuwa ofisini kwangu nikiwa natoka, waliniomba kuelekea ofisini kwao kwenda kwa ajili ya mahojiano, na tulipofika pale hatukufanya mahojiano marefu, ilikuwa kama ni mahojiano dakika 20, lakini wakafupisha kwa kusema kwamba wana amri ya mkuu wa wilaya ya mimi kuwekwa ndani.
AyoTV exclusive.
Basi nimekuwa muda wote mpaka leo siku ya Jumatano saa 7 mchana ndani mpaka masaa 48 ya mkuu wa wilaya alipoisha nimeweza kuachiwa. So far tatizo kwangu upande wangu silioni, lakini nadhani Jumatatu hiyo kilichofanya yote yatokee ni baada ya kutembelewa na viongozi mbalimbali wa chama kwenye ofisi yangu kama mstahiki meya wa Ubungo, ambapo mimi natokea Chadema. Kwa viongozi wa Chadema walikuja kunitembelea kwenye ofisi ya halmashauri manispaa ya Ubungo, ambapo iliongozwa na mwenyekiti wa kanda ya Pwani Mheshimiwa Frederick Sumaye ambaye ni waziri mkuu mstaafu, pamoja na viongozi wengine wa kanda ikiwemo katibu wake na viongozi wengine kuja kuangalia ni shughuli ninavyozifanya pale manispaa.
MillardAyo.com exclusive.
Sikuwa na nia ya maandamano kwa sababu mimi niko halmashauri, naandamana kwenda wapi sasa? Mimi nimefuatwa ofisini kwangu na eneo lilikopo ni ofisini. Na bahati nzuri kuna picha zilipigwa zinaonyesha kabisa tukiwa ndani ofisini tunafanya shughuli mbalimbali, na pia tulipata bahati ya kuingia mpaka ofisini kwa mkurugenzi. Kwa hiyo ilikuwa jambo la kawaida tu la kupokea wageni kama wanavyopokea wageni wengine. Na siku zote nimekuwa na utaratibu huo. Napokea watu aina mbalimbali, wafanyabiashara, wanasiasa, wanamichezo, wanapokuwa wengi, muda mwingine na nao kwenda ukumbini. Sijaachiwa kwa dhamana, nimeachiwa huru bila masharti yoyote. Sio kwa dhamana. Swali ambalo linakuwa jepesi kujibiwa ni amri ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hakuna sababu nyingine zaidi ya amri ya mkuu wa wilaya.
AyoTV exclusive.
Na kwa wenzetu polisi walivyofundishwa, ikiwa ni amri ya mkuu wa wilaya wanaitekeleza, hawahitaji kuhoji kwamba kwa nini. Sasa hivi kwanza tunawataka watu wengi wawe na subira. Mimi nimetoka saa 7 na bado ni muda huu ambao mfupi tangu nitoke. Kwa hiyo natarajia tutakutana baadhi ya viongozi mbalimbali ikiwemo wa serikali wengine, tutafanya mashauriano kabla sijatoa tamko, isije kaonekana naongea kwa sababu ya hasira.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo bado nina muda wa kutafakari. Kama nitakuwa na taarifa yoyote zaidi, basi hatua yote nitakayochukua itakuwa tutaichukua tu wazi na kila mtu ataisikia.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.